Num1 value yake itabakia tu 20 kwa sababu hii ni calling by value. Calling by value maana yake tuna copy tu format, tunakuwa na memory nyingine ukiachana na ile memory ya variable halisi, tunakuwa na memory nyingine ambayo ina copy ile format ya memory ya halisi. Kwa hiyo tumecopy format ambapo tumebadilisha num1 jina lake na tukaipa x na value yake tukaitoa 20 tukaweka 100, lakini ile original value ya num1 itabakia 20. So tukishuka chini tuna call function ambayo ni badili reference, na call function ambayo ni badili reference ambapo tutapitisha argument num2. So tukicall function ambayo ni badili reference, tutakuja hapa badili reference. Ukiangalia format yetu ndani yake kuna ampersand nyuma ya parameter yetu ya x. Kutokana na kuwepo ampersand, maana yake hii ni calling by reference. Maana yake inafanya kazi vipi? Hapa effect itatokezea kwenye variable halisi. Variable halisi yetu ni num2 ambayo ina 30. Kwa hiyo tukiangalia num2 ambayo ina 30 tunaibadilisha, yani tuna give another name from num2 na kuipa x. Kwa hiyo kwa sasa num2 yetu jina lake ni x, maana yake num2 ni sawa na x, na tukiingia kwenye bodi yetu x yetu ni 100. So badala ya kuwa 30 tuna change from 30 na kuwa 100. So kwa sasa num2 ni x ambayo ni 100. Kwa hiyo hapa tunafanya effect kwenye variable halisi, hatuna copying. Ile original box ndio ambayo tunaifanyia changing. So num2 ilikuwa ni 30. So original box, sorry, hii this is 30. So hii original box ambayo ni 30 ndio ambayo tunaifanyia marekebisho, tunaichange name yake na kuwa ni x baada ya kufanyia calling na kuipitisha pale kwenye function yetu na kuichange value yake from 30 inakuwa 100. So original box nao itakuwa ni x ambayo ni 100. So num2 kwa sasa imebadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya calling by reference, kutokana na kuwepo kwa ampersand. Ampersand inakuja kufanya ile variable halisi kuweza kubadilika value yake tayari. So hii ndio working ya program yetu ambayo imekuwa na calling by value na calling by reference. So let us compile and run a program, tuangalie effect ipoje. So baada ya kucompile na kurun program yetu tumeona kwamba value tukiangalia hapa, yes. Kwa hiyo tukiangalia hapa displaying ya message yetu inakuja kwenye cout baada ya calling by value. Tukiangalia num1 haikuchange 20. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulivyo call hapa function yetu ilikuwa na format ya calling by value, ambapo tulisema calling by value just tuna copy tu, tuna copy ile format ya num1, jina lake inakuwa ni num1 ambayo imestored 20, na hapa tunaicopy kwa kuibadilisha from num1 na inakuwa ni x na value yake inatoka from 20 to 100, lakini inakuwa ni copy, yani inakuwa ni picha tu, lakini ile variable halisi haikuchange, yani jalia tu kwamba ni picha ya mtu fulani ambaye jina lake halikuchange. Tukiangalia kwenye ile picha halisi jina lake halitokuwa sawa na ile picha ambayo tumefanyia copy. Kwa hiyo variable halisi haito change, ndio maana ikabakia 20. Lakini kwenye calling by reference variable halisi inakuja kuchange kwa sababu tunakuja kufanya effect ya ile variable halisi, ndio maana jina lake tunaichange from num2 wakati tulipofanya calling hapa na tukapitisha argument num2, tulifanya calling ambayo ipo format ya calling by reference kutokana na kuwepo na ampersand. Kwa hiyo utabadilisha jina from num2 inakuwa ni x na x inabadilishwa value yake from 30 na inakuwa ni 100. So hapa num2 kwa sasa itakuwa ni 100 na kudisplay 100 kama tulivyoona. So tukisummarize hapo ni kwamba calling by value tuna copy ile thamani, tuna copy ile format ya variable, yani tunakuwa na memory nyingine kabisa, tunakuwa na memory nyingine ambayo inakuwa na ile format sawa na ile ya variable halisi, lakini sio variable yenyewe ile kwamba tunaichange na kuiwekea value nyingine ama name nyingine. Just inakuwa ni memory nyingine kabisa ambayo inakuwa na format ile na value ambayo ni variable halisi. So tukiangalia ile yenyewe inakuwa na value yake kama kawaida. Sasa kutokana na kuwepo na hii copying ya variable halisi, memory yake inakuwa ni kubwa, na pia tukiangalia usalama unakuwa ni mkubwa. Kwa sababu gani? Hakuna effect ya variable halisi na ufanisi wake inakuwa kutokana tunafanya copying process zinatokea ni kubwa, tuna copy ile variable halisi na tuna change value name, hii inakuwa ina take time kidogo, kwa inakuwa ni slow compare na calling by reference. Na syntax yake ukiiona tu declaration ya kawaida ya function hiyo inakuwa ni calling by value. Na tukiangalia kwenye upande wa calling by reference hii inakuwa effect inatokezea kwenye variable halisi. Tukichange name ina change name, tukichange value ina change value. Na tukiangalia kwenye memory kutokana na kwamba hatufanyi copying ya value yetu, just tunafanya tu mabadiliko kwenye ile variable halisi. Kwa hiyo hatutachukua memory kubwa, just inakuwa ni kwenye ile memory yenyewe tu ambayo inakuwa na variable halisi. So tukiangalia athari ya variable asili inakuwa inatokezea endapo tuta change value kwenye variable halisi, pia ita change value yake na name yake, na kutokana na kwamba hatuna copying kama kawaida inakuwa ni speed. Tukiangalia kwenye upande wa usalama, usalama wake inakuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Pindi inapo change variable halisi usalama unakuwa ni mdogo. Tukichange variable halisi pia thamani yake inakuwa ina change, na declaration yake inakuwa ni kawaida tu ya function, ambapo nyuma ya parameter yetu tunakuwa na ampersand. So programu yetu itafanya kazi kama hivi. So please subscribe my YouTube channel for more improved and developed video. Like, share and comment our YouTube channel.